Nataka nipate kukukumbusha ya kwamba we are Christians, na ndipo sababu tumeimba twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tuandame juu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Tuombe. Asante Mungu na Baba yangu kwa nafasi hii ambayo umenipatia ninaposimama kunena neno hili lililoko mbele. Hebu nipatie lugha ambayo ni rahisi itakayoweza kueleweka kwa na watoto wako. Nifundishe na mimi niweze kufundisha wanao. Amani yako iwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Running on empty. Katika maisha haya wengi wetu tuko drivers wa pikipiki, wa tukutuku, wa gari. Na gari, kila gari iwe pikipiki, ina kitu inaita fuel gauge ambayo inakuonyesha kama gari yako ama pikipiki ina mafuta ama mafuta imeisha. Na wakati ambapo gauge inakuonyesha, inaanza kuonyesha empty, kama umemaster gari yako ama pikipiki yako, inakuonyesha umbali kiasi gani unaweza enda kama hiyo sign imekuonyesha. Na endapo hautakuwa umejiandaa, kama uko mbali kiasi, utajipata ya kwamba gari lako ama pikipiki yako utaiweka kando ya barabara, ukimbie na kibuyu, utumane mafuta uletewe. Am I right? Saa zingine inaweza zimia jangwani. Na ikizimia jangwani, penye mafuta kuleta ni masaa. Ni kumaanisha kwamba utachieve blackout. Where you wanted to go hautafika kwa wakati. Na penye inaweza walipikia inaweza kuwa ni mahali mbaya pa mikora. Kwa hivyo unaweza patikana na mikora hapo. Inaweza kupata usiku kuwe wanyama wanapita. Kwa hivyo when you park your car mahala ambapo sababu mafuta imeisha, umehatarisha maisha yako na maisha hata ya abiria wengine. Nairobi magari ni mengi sana, trafiki ni kali. Kwa hivyo gari lako likiharibikia kwa barabara, hata kama laini ni tatu, kuwe leni moja imefungana tu hivi, you see traffic imechola tu mara moja, na unashindwa ni nini kwa hapa mbele. Kila mtu ame slow down, kumeanza sasa, unalalamika kidogo, mnaangalia mnaona kumbe kuna mtu gari lileta shinda kwa barabara, na hiyo inasababisha sasa watu wanaanza kusukumana, kila mtu ako mbioni. So na wengine unapata tu hapo hapo wamegongana tu, wanaumana hapo, manake kila mtu anataka kurudi na huyu hataki kupitisha mwingine. Kwa hivyo kukwama ama kuwa staki kwa barabara ni hatari sana kwako na kwa wengine. Am I right? Hello? Are you there? Nataka murispond msilale. So wakati gari limekuwa namna hiyo, linahatarisha maisha yako wewe na ya abiria wengine. But this afternoon I'm talking on something more than a vehicle running on empty. But let me give you an example so that you may be able to understand. Ulikuwa ni mwaka wa 1985. Kulikuwa na professional safari rally driver. Alikuwa na gari ya sport car. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Randy. Na pale Mexico, Randy ndiye alikuwa defender champion. Manake alikuwa amewin safari rallies kadhaa.
Na wakati huo anakuja kudefend champion yake. Mwaka huo Randy amekuja na gari nzuri, as you can see it. Gari ambayo kwa kweli ilikuwa inamwashua ya kwamba anaenda kudefend na kuwin na kupata fedha mingi sana. Na siku ilipofika wameonyeshwa njia wanazotua, na unajua wanapitia misituni, njia za matope, vumbi. Hapa Kenya nafikiri Naivasha ndio imekuwa mtindo sasa. Mbeleni kuna zilikuwa zinapita sehemu zingine, lakini nowadays ni kama wame concentrate na Naivasha, I think. So wakiwa pale, Randy, he was a very skillful driver. He had a very potential car ya kuweza kushinda. Lakini kitu ambayo ilimshangaza, the mayor wa that county alikuja akawa flag off, wakaanza safari, lali zikaanza vizuri sana, mbio yao yote. Lakini almost yamesonga, hata hajafika nusu ya safari, kitu kilimshangaza ni alipoona fuel gauge yake ikamumulikia, kaona iko empty, ndiye anastuka. What? Katikati ya at the middle of nowhere, mahali penye hata akiitisha mafuta he can't make it, hakuna venye atafaulu. Randy, the fact that alikuwa defending champion, gari yake ilikuwa na potential kubwa sana, gari yake iliweza kusimama, na baada ya kushindwa, baada ya hilo akaweza kushindwa safari yake. What made that impossible? The fact that alikuwa driver mzuri, gari yako nalo nzuri, the manager wa safari yake alisahau kitu muhimu sana, kuweka gari lake mafuta. Today, this afternoon, ninaongea kuhusu Ukristo wako na safari yako ya imani. Wakristo wengi baada ya kuwa tumepata kubatizwa, tulipompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulianza mwendo, na baada ya kuanza mwendo tukaisha nguvu, tukakosa maana ya safari zetu na gari zetu tukaweka parking, as you can see. Wakati tumeweka parking ya magari zetu, Ukristo wetu umeenda mahala ambapo tumekwama. Wenyewe hatuendi na tunakwaza wengine wanaoenda. Na unawajua Wasabato nao wana salamu mingi mingi kuliko watu wengine. Kuna wengine nasikianga inakisema wasikusumbue. Ilifika huku? Ilifika huku eh? Wasikusumbue kwa sababu hawaendi, kwa sababu hawaendi. Watakusumbua hata kama hawaendi, kwa sababu wengine wanatatizika. Unapopaki gari lako mahali penye umeliweka Ukristo wako, inakuwa na changamoto kubwa sana. Na ndio sababu Yesu akapatiana mfano katika kitabu cha Mathayo 25 kuhusu wanawali 10, watano welevu, watano wapumbavu. Welevu walialikwa wakabeba taa zao na mafuta extra. Wapumbavu walialikwa wakabeba taa zao, wasibebe mafuta extra. The difference ya hizi groups mbili ilitambulika wakati bwana harusi alipokawia. Wakajaribiwa vipasavyo, wote wakalala katika usingizi. Na baada ya kulala usiku wa manane, ndio kelele, nduru, wamekuja wakiangalia taa zao zimezima. Ukristo hauwezi ukaazimwa. Roho wa Mungu ni wako binafsi akuwezeshe, hawezi ukaazima. Na ndio inafananishwa na Yesu anasema, na ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali wangapi? 10.
I wish I had time, most possibly I insist on the issue of the kingdom. Hiyo ni lesson ambayo ni tofauti. Anyway, let me not dwell on that. Na katika swala hili hawa wapumbavu kwa kweli, hata kama walipata mwaliko na harusi, waliingia mpaka ndani, walingoja, lakini katika wakati wa kuchelewa, angalia wote wamelala, lakini walilala wakiwa wamejiandaa in case of any an eventuality. Kuna wengi walipobatizwa walifikiria kwamba mambo yatakuwa rahisi, maisha yatakuwa very easy, very simple, hakuna kung'ang'ana, hakuna kutozwa, ewo toa hiki, enda huku, fanya hiki. Walifikiria kwamba Ukristo hakuna responsibility, only to realize ya kwamba walipobatizwa Ukristo unakuja na responsibility, and them they are not ready to be responsible, na kwa hivyo Ukristo wao ukalala. Yesu ama akatumia mtumishi Isaia kutoa mfano mwingine wa mtu ambaye alipanda shamba la mzabibu, akaweka andaki, akatengeneza kila kitu, akaweka rutuba nini nini, lakini alipotarajia kuja kuchuma matunda alipata ya kwamba ile mti ule mzabibu umezaa matunda gani? Mwitu. Na ndiye akauliza swali, ni nini sikufanya kwa shamba langu? Ni nini sijajaribu chochote? Niliweka mashimo kubwa, nikaweka mbolea, nikaweka dawa, nikaweka maji, nikatengeneza na andaki yake, nikaweka mtu wa kuchunga, nikazuia wanyama, kila kitu. Nifanye nini? Of course when you read Isaiah chapter 5 fungu la kwanza kuendelea, utaona kilio kikubwa. Anasema ya kwamba sasa nitalifungulia mbweha wapate kuishi, manake hainisaidii. Na ndiye anasema ya kwamba huyu mti mzabibu, shamba la mzabibu ni wana wa Israeli, ni wana chaani ambao niliwapenda na upendo mkubwa sana, nikawaita na upendo ulio mkuu, nikawahubiria, nikawaleta, nikawaweka, nikawapanda, lakini nikitarajia kupata matunda mazuri, ninapata matunda yaliyo mabaya. And so let me give you an example, another example. Kulikuwa na mwalimu mmoja wa Kiingereza ambaye akifundisha Kiingereza akaenda kwa lesson moja ambayo akaambia wanafunzi wake ni wakati wa kuandika composition. Composition hatuzipendi sana ama insha. Na inakuja na maswali fani, inakuambia tu uassume kitu. Sasa huyu mwalimu akakuja katika lile darasa na akaambia wanafunzi waandike composition, na swali la kujibu ama kuandika anawaambia, assume you are in a war, write a story on your experience. Fikiria uko kwa vita, labda mumeenda kupigana na Al-Shabaab, ama angalia umechukuliwa Russia pale unapigana na watu wa Ukraine, ama mumepigana whatever it is, just umeenda wewe utaandika kama ulikuwa soja, kama ulikuwa komanda, kama ulikuwa daktari, lakini assume that you are in a war, uko katika eneo la vita, andika experience yako kwa hiyo vita. Wanafunzi wakafikiria haraka sana. Kikosi yetu ilikuwa inaitwa Commando 55 Watts. Tulikuwa na komanda ambaye alikuwa amebobea katika masuala haya na nini na nini. Gari yenye ilitubeba ilikuwa ni a what what what. Na tulipofika ghafla binifu, hata kabla tukue tayari, no sooner tukasikia mlipuko puu, tukijipanga, na mimi nikajipanga, nikadushi gani yangu. Nilipoiachilia bwana ikalia, nikaangusha adui watatu.
Lakini watu wanapong'ang'ana, wengine wanajikuna, tulitoka hapa tukaenda point hii gani? Unajua sasa ni imagination story hiyo. Manake wewe imagine. Sasa mwalimu akaangalia akaona kuna mwanafunzi hapa kwa darasa ameketi tu afanye chochote, aandiki. Sasa mwalimu was very concerned. Na alipokuwa concerned akaamua acha niende nione ni nini nasumbua huyu mwanafunzi. Ni kalamu? Ni raba? What is it? Akamuuliza mwanafunzi, why are you not writing? Mwanafunzi aliandika statement moja na akalala. Akasema ya kwamba mwalimu, I'm not writing. Why? I was killed immediately the war started. Venye tulifika tu hivi, hiyo dushi gani ya kwanza, ai ni mimi ilishifikia. I was killed immediately at the beginning of the war. Na mtu akiwa amekufa anaandikanga nini tena? It is unfortunate. Safari yetu ya imani, wengi tulikutana na shetani vile tu tulipobatizwa. Shetani tulikutana naye. Tunaweza kuwa tuko kanisani, tumevaa vizuri, tunaimba, tunafanya mambo yote, lakini tunatembea tukiwa nini? Katika masuala ya kiroho. Natembea nikiwa marehemu. Kuna kwaya iliimba hiyo wimbo ya kwamba natembea mimi ni marehemu. Na kama mtu ni marehemu, hakuna kitu cha kuonyesha katika masuala ya kiroho. Matunda ya roho hakuna. Upendo hakuna. Uaminifu, msamaha hakuna. Roho ni ngumu. Jameni, tusameane. Hai, huyo siwezi msamehe. Hata akiomba msamaha mara siwezi msamehe. Jameni, kuwa mwaminifu. Ana sababu za kila sababu za kutokuwa mwaminifu kwa maisha yake. Akuruka sababu ya muda nikupatie mambo yangu ambayo niko nayo. Hapa ndio nataka sasa upate kushika vizuri. Katika somo hili nataka kulibase katika hili fungu. Yakobo 1 fungu la 15. Anasema, then when desire has conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is fully grown, it gives birth to death. Wakati tamaa imekuwa conceived kwa mawazo ya mwanadamu yoyote, wakati itakuwa action, ikizaa inazaa dhambi. Na wakati dhambi imezaliwa na imetendeka, tatizo lake inazaa mauti. Na hii mauti inaweza kuwa physical death, lakini mimi I want to talk about the spiritual death. Ni nini ambacho kimefanya kwamba tusikue katika hali ya kiroho? Kanisa la Waadventista wa Sabato, Mungu anaangalia katika dunia yote, ametupendelea na upendo ulio mkuu sana. Ni kwa nini hatukui kulingana na lile neno? Tunajulikana kama watu wa neno, lakini hilo neno alijatubadilisha. Tuko pale pale pale, miaka nenda rudi, makambi imekuja, tumehubiriwa, tunapata revival, lakini come the second Sabbath we are there. We go pray, nakuja tunakuwa revived, tunasema yes. Kuja sabato ingine tuko pale pale, nothing is happening. Na ndio Paul anawaambia wa Corinth, 2 Corinthians chapter 13 verse 5 and 6. Anasema, examine yourselves as whether you are in the faith. Do you not know yourself that Jesus Christ is in you? Unless indeed you are disqualified. But I trust that you will know that you are not disqualified. Paul anawaambia kwamba kila mmoja wenu azichunguze maisha yake, achunguze mwenendo wake, Azichunguze moyo wake kama ako katika imani. Na unajua ya kwamba kwa kweli unajielewa mwenyewe ya kwamba Yesu Kristo ako ndani yako, ama ulikuwa disqualified kitambo. Lakini anawapatia matumaini na kuambia kwamba mimi naamini ya kwamba hamjakuwa disqualified. Why? Because no one disqualifies you. Mungu hawezi akakudisqualify. You are the one to disqualify yourself. Na ndio sababu Yakobo anasema ya kwamba be the doers of the word, not hearers, deceiving our own selves. Tunajidanganya wenyewe, hatuwezi tukajidanganya. Kama kuna mtu huwezi ukajidanganya. Na ndio anasema ya kwamba zichunguze, chunguza moyo wako, maisha yako, ungali katika imani, ni nini haufanyi ipasavyo. Jichunguze tu na mambo very simple, namna unavyokula, namna unavyokunywa, unavyoongea, uhusiano wako nyumbani pale na mume wako na mke wako na watoto wako. Jiangalie tu hapo, kisha jiangalie namna ambavyo unatunza sabato ya Mungu. Angalia kwa mapato yako kama unapartner na Mungu. Angalia uaminifu wako katika mambo mengi, na ndipo utakapochukua ujichunguze moyoni mwako, utakuja kuelewa ya kwamba kama umesimama ama umepata kuwa disqualified. Na watu wakiwa disqualified katika masuala ya kiroho, wakijidisqualify, basi wanatembea wakiwa ni marehemu. Point number 1, nimeziita ya kwamba sheria saba ama 7 laws, 7 signs that you are dying spiritually. 7 signs that you are dying spiritually. Umekufa kiroho, ishara hizi jiangalie kama ungali katika imani, kama uko sawa. 7 signs that you are dying spiritually. And so point number 1 is what you call decreased appetite. Decreased appetite. Decreased appetite ni kumaanisha ya kwamba wewe ukiwa mzazi unataka kujua kama mtoto wako ako sawa na amekuwa sawa, akikula vizuri, akinywa vizuri. Ikifika mahala ambapo mtoto hataki chakula, lazima ukuwe na concern. Mtoto hataki kula. Mzee wako amekuwa akikula ugali malogoba na lagila ubukimwa bwa ubuli kabisa na amabela ama lulanu kabisa, anapambana nayo, lakini anafika jioni, ai, leo sina appetite. Ala, umekula mahali? Hapana, sijisikii kula. Ai, basi kunywa hii kauji kidogo, anakunywa anaacha. Hata kama asemi ni mgonjwa, bila shaka utaanza kuona kwamba kuna shida. Am I right? Appetite ya chakula inapopotea inamaanisha kwamba huyu mtu kuna kasoro mahali. A Christian ambaye anakufa kiroho, ishara ya kwanza itakayoonekana, appetite ya neno la Mungu inapotea. Appetite ya ibada inapungua. Appetite ya mahubiri hata yawe mazuri kiasi gani inapotea. Haimuguzi, haimubadilishi. Appetite ya nyimbo za Mungu inakosa. Nyumbani utasikia naimba nyimbo za kudansi zikitokea, yeye ndiye analukia kabisa naimba za Mungu. Hizo ni boring. Appetite ya kuja kanisani kwa neno la Mungu, Sabbath school, lesson discussion, Bible study does not make any sense to them. They are disinterested in spiritual activities. Church service becomes boring to them. Lack of hunger for the word of God, decrease in giving and attendance as well. Point number 2 ambayo inaonekana katika maisha yao ya mtu wa aina kama hii ni ya kwamba loss of conviction. Loss of conviction. Loss of conviction means what?
Lack, loss of sense of guilt. Hawana guilty conscience, imepotea. Wanapotenda dhambi, wana sababu nyingi sana za kusema kwa nini wanatenda dhambi. Wanapochelewa kanisani, wana sababu nyingi sana za kusema kwa nini hawakuja kanisani, kwa nini walichelewa. Unawauliza ni kwa nini jameni hukuja siku fulani, wana sababu nyingi za kusema. They have so many excuses. Na dhambi inakuwa ni rafiki wao kiasi ya kwamba hawaoni tofauti ya dhambi inapofanyika. Guilty conscience is gone. Kiasi ya kwamba mtu mwenye anakuambia dhambi yako ni hii, wewe huyo ndiye anakuwa adui yako. Mwenye anakuambia uongo ya kwamba umevaa vizuri, saa hiyo kwamba umevaa mbaya. Mwenye anakuambia umevaa vizuri ili hali anakudanganya, huyo ndio rafiki. Lakini mwenye atakuja kuambia kwamba ukweli wa mambo, hii nguo haikutoi vizuri, wewe hakuna siku unanitakianga mema. Nilijuanga tu, naona hata sitakangi kupitia na wewe, karibu na wewe. Yule elder amekwambia ukweli wa jinsi ulivyo, nilikuangalia nikaona wewe penye ile nduka uliko, unaweza kuwa ulikunywa pombe pale. Wale marafiki, elder na wewe unaniingilia maisha yangu, private life sana. Lakini anakusaidia. Ndivyo ilivyo unaposoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 6 fungu la 12. Hebu sikia Yeremia anasoma nini? You can read for us. We can appreciate just a few verses. If you are there, just read. Lugha yoyote ile itakuwa available kwa upesi. Yeremia anaambia nini Waisraeli? Yeremia 6:15.
6:15 inasema,
Aha.
Je, Yeremia 6:15. Je, walitahayarika
Je, walitayarika?
walipokuwa wametenda machukizo?
Walitayarika walipokuwa wametenda machukizo?
La, hawakutahayarika
La hasha, hawakutayarika kamwe hata kidogo,
hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya
wala hawakuweza kuona haya usoni.
usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao.
Basi kwa sababu hawakutayarika wala kuona haya walipotenda maovu, kuanguka kwao kutakuwa ni kwa kishindo kikubwa, hata ukikomea pale. So Jeremiah anauliza kwamba je, mlitayarika, mliona aibu, yani mliaibika mlipopatikana na uovu, abomination. Anasema ya kwamba hata usoni mwao hawakuona aibu. Umewahi watu mwenye anakudanganya tu na macho amefungua hivi na blinki macho na anakudanganya tu, anakuweka box na unaona unaweka aki wewe mbona ai mimi ni mai nikudanganye na anakuweka box. Hawakuona haya. Jamani, mbona umefanya? Yani anakana na anauliza wapi evidence, wapi evidence, itoke wapi? Mambo mengi sana. Kuna jamani na deal na kesi yake mbaya kiasi, ambaye kila kitu akisimama kuongea ni uongo. Kama kuna ukweli ataongea ni 20% kama kunayo. Mkikutana na yeye saa hii mkimalizana, ile story atakwambia. Mkikutana naye kesho atakwambia hiyo story lakini na different version. Na kama kuna mahali ulimkona tu kampata hivi ukamuuliza na hii akashindwa kujibu, kesho atakuja akiwa ameitune tena akupange sasa, akuweke akuonyeshe venye iko sawa. Je, watu kama hawa ndio Yohana anaonyeshwa watakuwa ni wakati wa katika siku za mwisho. Petro wa pili 2:20 anasema ya kwamba mtu aliyejua kuonja mema ya mbinguni akayaacha, mwisho wake unakuwa mbaya sana kuliko alivyoanza, na anafananishwa na umbwa ambayo imerudia matapiko. Mumeona umbwa inafika mahali sijui ni nini inaisumbua, unaona kama inataka kula nyasi kidogo inatapika. Baada ya kutapika aya ya hii nyama tamu hivi ndivyo nimetapika leo.
Na venye nilipata kwa tabu, hiyo matapiko inarudi kula sana. Mmewahi ona hiyo kweli? Nyinyi ni watu wa tao, mjawahi ona umbwa ikirudia matapiko. Ndio maandiko inasema, this Peter, andika utasoma. Na ndio watasema namna gani? Watasema I am not as bad as others. Everyone is struggling. I am not bad as I used to be. Nitaomba msamaha kesho, kesho kutwa. Hivyo ndivyo wanavyosema. Number 3, sign number 3 inayojitokeza ni ya kwamba hawa watu katika hali zao zote ni kwamba withdraw from the fellowship with the saints. They withdraw from fellowship with the saints. Maandiko katika kitabu cha Waibrania 10 fungu la 25 inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Daudi katika kitabu cha Zaburi 122 fungu la kwanza inasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Daudi pia anasema katika kitabu cha Zaburi 27 fungu la 4 la 5 anasema kwamba jambo moja nalitaka kwa Bwana na ninalolitafuta ni kukaa nyumbani mwa Baba yangu siku zote za maisha ya wanani yangu. Wakristo wanapokosa kukaa miguuni pake Yesu, wanapokataa kwenda kanisa, iwe ni wakati wa maombi, iwe ni wakati wa Sabbath school, iwe ni wakati wa Bible study, iwe ni wakati wa lesson discussion, Wakristo aki withdraw fellowship na Wakristo, it is another sign that you need to ask yourself, ungali katika imani? Church attendance and the fellowship with the saints becomes a burden to a dying Christian. Twende tukatembelee prayer cell fulani, hapana, hiyo ni masaa yangu, oh, iko hivi na vile na vile vingine. A dying Christian will always give excuse kwa nini asije akahusika katika kazi ya Mungu. Hiyo mafungu nimekuambia tayari. Number 4, a sick or non-existing prayer life. How is your prayer life? Na ndio sababu Yesu anasema katika kitabu cha Luka 18 fungu la kwanza, we ought to pray always. Ombeni msije mkaingia katika majaribu. Mara nyingi maombi imekuwa a burden, a burden, a serious burden. Jameni tuombe, ngoja kidogo tuone hizi news. Jameni tuombe, we ngoja kidogo nimalizane na hii simu. Jameni njooni tuombe. Kila mtu ako pande hii na pande ile ingine. Family worship finally, hakuna wakati wa maombi nyumbani. Nilikuwa nikiongoza maombi mahali pengine na tukaanza kuomba round hivi, kila mmoja anaomba. Simu ilipopigwa ya mmoja alikuwa naomba, simu ikapigwa. Ilipopigwa tu tunaomba. Sasa ni mimi nilikuwa naomba kwa mfano, alafu ikapigwa. Sijamaliza maombi, namwambia Felix endelea na maombi, na naacha naenda. Anaacha naenda, aitike simu kwanza ndiye arudi. That where we have reached, by the way. That's why utaona kanisani tuko kuna watu watakaa. Niko na makanisa fulani nimeenda, kuna mtu anakaanga kwa mlango pale anangojea simu ya mtoto wake kutoka ng'ambo. Nasema anapiganga sana siku kama ya leo. Hata kama ni maombi katikati, akiona simu hiyo imekuja, basi alo. Watu wengine wanakuwa wa maana sana kuliko nani? Mungu. Tunaanza kuomba hata unaishiwa na maneno ya kuomba. Tunaanza kuomba, the moment tumeanza kuomba usingizi inakuja. Wengine unalala ukiwa unaomba ukiwa kwa kitanda na usingizi na kushika, asubuhi ndio unasema amen.
Maombi ambayo ni muhimu sana ni ya chakula, manake hiyo tulimaster kidogo. Hiyo ndio tunamalizanga, hatuna hatusawingi. Lord bless this food before we eat it in Jesus name, amen. Na kitambo useme amen hata umemeza. Lakini hayo mambo mengine, jameni, tuombe. I've seen a number of things and it's becoming a serious burden to the church. Family altars. That's why kumekuwa na mkakati unakuja unasema kwamba back to the altar. Asubuhi watoto wanaenda kazi shuleni, hawana mzazi wa kuwaombea, hawana mtu wa kuwaombea. Usingizi tumebeba, tumeupenda kweli kweli. Jioni masaa ya kuomba, watoto wanataka walale. Jameni, ngoja programu hii ishe, ngoja hii kipindi ishe. Maombi imekuwa burden to a city of die Christian. And that's why you see, kando na jukumu labda limekushika ambalo ni la hakika, kwa nini usiatendi maombi? Week of prayer, family life, stewardship. Always you will see very few people attending church. It's not the way it was before. It was not the way it was before. Number 5, sababu ya muda, misplaced priorities. Seemingly harmless, worldly pressures taking ascendancy over spiritual activities. Misplaced priorities ni priority gani ambayo unaipatia kipaumbele? Sehemu zingine katika field yetu unaona ya kwamba kunakuwa na programs kama ni mazishi, kama ni dawali ama harusi on Sabbath. So long as imepungana na Sabbath, wengine wanasema ya kwamba ngoja niende penye watu wako, Sabato ijayo nitaenda kanisani. Wengine sherehe za kila aina. Football iko kwa siku ya Sabato. Wengine kama ni finals hawatakanyanga kanisani, wataenda kuwatch programs na kuwatch mpira. Mambo mengi yanachukua nafasi ya maisha yetu. Zaka ni teule na takatifu kwa Mungu, ambayo ni ishara ya uaminifu, loyalty yangu kwa Mungu. Lakini priority yangu nasema ya kwamba hii zaka ngoja ikae kidogo, ngoja nirudishe mtoto shuleni, ngoja nilipe deni fulani ambayo ilikuwa pale, ngoja ninunue hii uniform, ngoja nilipe house rent kwanza, Mungu atangoja. Misplaced priorities. Tunaenda mission jameni, unasema hapana, hiyo wiki nataka nipumzike mimi, twende tutembelee fulani. Hapana, kila wakati una vitu zako tofauti. Na ndio katika kitabu ambacho ni cha Timotheo wa kwanza 5 fungu la 6 inasema, he who lives in pressure is dead while he or she lives. Unapopenda priority yako inapokuwa katika mambo mengine kando na mambo ya Mungu, ni kumaanisha kwamba tuna invite kifo cha kiroho katika maisha yetu. Tunaishi kwa raha. Mungu anasema nyumba yangu imebomoka, haijakamilika, lakini tuna miradi ya mambo mengi, tunasahau kazi ya Mungu. Ni wakati wa makambi, jamani, support camp goal, camp goal, lakini tunasema ya kwamba camp expense ndio ya maana sana kuliko camp goal. Nimeona makanisa mengi sana ambapo camp expense ni milioni 2, camp goal ni 500,000 ama 800, lakini tunagonga camp expense 2,000, lakini camp goal ambayo ni ndogo hatufikishi. In other words, the priority inapaswa kuwa vice versa. Camp goal inapaswa kuwa nyingi kuliko camp expense. Lakini huku nyinyi hamuna shida. Nairobi ndio tunawekwa na wazimu ya hii maneno. Tukiita kwaya mbili kubwa kabisa kutoka Tanzania na tualike mgeni kutoka ng'ambo, Budget ya hiyo makambi ni 2 milioni, milioni 3. Na kama itatosha haitatosha, hata ile ya camp expense, I mean camp go ilikuwa imetolewa, tutakula hata hiyo. Kuna kanisa moja walitoa pesa hiyo, wakachanga milioni 2 ya camp expense, wakachanga ikawa camp go yao ilikuwa ni 9,000. 900, sorry, 900. Na ajabu ni kwamba walikula milioni 2 na 9 yote wakakula. Kuna kitu ilikuja kwa ofisi. Kuna kitu ilikuja kwa ofisi. Mpaka washiriki wamekuwa divided. Sasa wanauliza, "Pastor, what do we do kwa ofisi?" Sasa penye imefika, manake elders ndikana kwamba ndio wanakulanga hii vitu, ndio wanabadilishanga hii mambo. Tupatie paybill ya ofisi, pesa yangu ya camp go mimi sitaki kuliwa hapa na hawa watu. Nataka niwe natuma kwa ofisi direct. Mimi acha nionange imeenda kuliko ikaliwe na bodi hapa camp committee wakule goli yangu ya makambi. Na wakitengeneza menu ya makambi hiyo ya pesa hizo zote, kumbe hao wanakamati wao ndio wenye tenda. Budget ya meals for 1 week inagonga 1 million. Accommodation 500. Travel ya wageni, yani hiyo pesa inagawiwa hata haitoshi. Ndio wanapo wingi wanaona ya kwamba haitoshi, wanasema ya kwamba hata hii ya Mungu hii acha tufanye nini? That is a true story, true story ya last year, si ya juzi, si ya miaka ya zamani. And it is the challenge that we are facing today. Yaani mambo ya Mungu imekuwa yana mzito, hatuoni uzito, tumefanya mzaha kwa mambo ya Mungu. Number 6, anyway nimezidisha dakika, lakini number 6, decreased passion. Passion ni ile bidii tulikuwa nayo kwa mambo ya Mungu, kwa uimbaji, kwa crusade, kwa makambi. Mimi nakumbuka zamani makambi tulikuwa tunapenda sana. Na wakati huo tulikuwa lazima makambi tungekampu wote. Na tunajenga mahema kutumia hii maganda ya ndizi imekauka. Na tunaenda tunakata hiyo matawi mingi kabisa, tunatengeneza vibanda hapo. Sunday asubuhi tunaenda kwa center, kwa stage na mabaiskeli kwenda kungojea mgeni mhubiri. Hatumjui, hata hakuna simu ya kujua, lakini ukifika stage unaangalia, unaona huyu lazima akuwe ni pastor. Na unaenda unamchukua na kweli unamteremsha, unampeleka, unasikia vizuri, unapanda tena mlima mbio mbio uone kama kuna mwingine amekuja. Na tunakaa pale, mahubiri inaendelea mpaka saa 4 usiku. Yaani camp prophecy ilikuwa na ladha. Kuna ubiri mpaka unasikia kama mbingu imeshuka. Kwaya ikiimba unaona ya kwamba kama ni malaika wanaimba. Siku ya leo hata wewe unajua the great passion ambayo ilikuwa nayo kwa upendo wa Mungu, kwa watu wa Mungu, kwa kazi ya Mungu imetoka. Na ndio sababu katika kitabu cha Ufunuo, kanisa la kwanza ambalo lilikuwa la Waefeso, the first church, Mungu anamrecommend ya kwamba mna imani iliyo nzuri, mumepigana hata na maadui waliokuwa wanaitwa hivi na vile vingine, lakini na jambo moja dhidi yenu, mumepoteza upendo wa kwanza. Angalia ulipoangukia, basi ukarudi ukatubu, manake usipotubu basi nitakiondoa kinara chako mbele zangu. Kanisa limeanguka, limesahau upendo wa kwanza tuliokuwa nao, heshima kwa wachungaji, heshima kwa wazee wa kanisa, heshima kwa kanisa lenyewe, heshima kwa neno la Mungu, kwa sanctuary ya Mungu, heshima kwa vyombo vya hekalu. Imeenda wapi? Kazi ya Mungu tunalazimishiwa. Jamani, kuwa deacon ni sawa tu, nisione nimekataa, ninakubali, lakini hiyo kazi sitafanya. Unawekwa duty vizuri, ninyi mtakuwa sabato hii mkisafu, lakini out of 10 ni watatu watafika.
Tuje tuoshe kanisa. Oh, mambo ni mengi ya kupeana sababu. Mission should be our priority. Kutangaza ujumbe wa malaika watatu ndio Mungu amepata kutuita tuweze kutangaza. Na ndio sababu Yesu katika kitabu cha Yohana 20 fungu la 21 anasema, for Jesus said to them again, peace to you, as the Father has sent me, I also send you. Mungu anatutuma mahali popote tulipo, manyumbani kwetu, makazini kwetu, mahali popote Mungu anatutuma tuwe mashahidi wake. Jambo la saba nimalizie ni ya kwamba no connection with Jesus. Are we connected with Jesus? Mahali popote tulipo, are we connected? We are a connected generation. How is our vertical connection? I can take talk on this on many, many ways. How are you connected with Jesus? Tunataka kukaa karibu na watu ama kukaa karibu na Yesu? Tumkaribie Yesu zaidi kuliko mahali pengine popote pale. Mahali miguuni pake pasipawe ndio mahali palipo bora pa kuficha dhambi zetu, tuwepo kila siku. Yohana 15:16 Yesu anasema, hamkunichagua nyinyi, bali naliwachagua nikawaweka mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kudumu. Na chochote mtakacho muomba Baba wa mbinguni atawapeni nyinyi in Jesus name. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Alituchagua akatupenda upeo, na anasema hamkunichagua, niliwachagua na mimi nimewaweka. Jameni, zaeni matunda. Mtazaa matundaje usipokuwa connected with Jesus? Usipokuwa connected utakauka. Usipokuwa connected utakataliwa mbele mbali, utanyauka, hautazaa matunda. Get connected to Jesus. Ama with Jesus, na wakati utakuwa connected, anasema ombeni mtakalo na mtalipata. A story is told of sometimes some years back huko India. In that city, watu wazungu wamekuja wakashangaa ya kwamba the entire city they are very much connected. Kila nyumba iko na antena ya TV, antena ya TV. Kumbe watu walijua ya kwamba watoto shuleni, wewe nyinyi kwenu mna TV? Haki hatuna TV, wanamcheka. Na nyinyi kwenu mko na TV? Hatuna TV, watu wanawacheka. Sasa watu wakadevise a way ya kwamba ili ya kwamba tujulikane tuko na TV, munaenda mnatafuta aerial na mna mount kwa nyumba na mnatelemusha kwa nyumba. Aerial, I mean cable. Lakini ndani ya nyumba hakuna TV. Kwa hivyo watu, oh, mko na TV? Kumbe mlinunua TV. Yes, unaona aerial yetu. Kwa nje tunaweza onekana wazuri wangwana, lakini are we connected to the source ambayo ni Yesu Kristo? Mungu wetu amani atuwezeshe katika hali zetu zote, ili ya kwamba tupate ku remain connected na yeye. Waefeso 5 fungu la 14 anasema ya kwamba therefore he says, awake you who sleep, arise from the dead, and Christ will give you light. See then that you walk circumspectively, not as fools but as wise, redeeming the time because the days are evil. Yesu anasema ya kwamba amkeni mnaolala, fufukeni kutoka kwa wafu, na Yesu na nuru ya mbingu itawaangazia. Tunaishi, tusiishi kama wapumbavu, bali kama welevu. We all need to disconnect ourselves na male mambo ambayo yanatusumbua. Kichwa yako umeconnect na nini? Nini umeconnect nayo? Ng'oa vitu ambazo zinakusumbua upate kuwa umeko connected na Yesu Kristo katika mambo yake yote. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, na anapokuja na ujira wake mkononi, anakuja kuwafufua, anakuja kuwalipa, anaweza kuja kuwabadilisha waliotenda wema, waliobaki kuwa waaminifu, ambao wamefua mavazi yao na damu ya mwana kondoo. Anapokuja na tarumbeta itakapolia, atawakaribisha wote.
Katika makao ya mbinguni, akiwaambia kwamba karibuni muingie katika raha ya milele mlioandaliwa na Baba yenu tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu. Huyu ndiye Yesu tunayemwabudu. Anayotulazimishia ni mambo yaliyo mema, anayotuambia tufanye ni mambo inayowezekana. Atuachi tu hivi bila clear guidelines, clear information of what is expected of us. Anatuambia tuamuke. Tukiamuka atatupatia nuru. Tufufuke kutoka kwa wafu, nuru yake ituangazie. Ni wapi ambapo hauangazi vizuri? Ni wapi ambao itakuzuia kuishi na Yesu na kufurahi na yeye katika makao ya milele? Ni ombi langu ya kwamba Mungu atuwezeshe ili ya kwamba katika siku ile atakapokuja tuwe miongoni mwa wale Yesu atawakaribisha katika makao ya milele. Mathayo 25:34, come you blessed on my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundations of the world. Atatukaribisha, karibuni muingie katika raha ya milele mliowekewa na Baba yenu kuanzia kutoka katika misingi ya nini? Ya ulimwengu. Mungu amani atuwezeshe tupate kuwa waaminifu hadi Yesu atakaporudi, tuseme ya kwamba huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja aje na tupeleke zetu mbinguni. Ni wangapi wanaomba Mungu awajalie jameni wape waaminifu? Asante sana. Don't walk on empty. Jazwa na Roho wa Mungu na ushindi ni wetu in Jesus name. Tusimame tuombe. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafi fuata naongoza nyumbani. Tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda, asante kwa upendo wako ulio mkuu uliosababisha ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo, akaacha enzi, ukuu na utukufu mbinguni, akaja hapa duniani kutuokoa. Tulikuwa tumeanguka na kupotea katika dhambi, lakini mbingu haikuacha tuangamie. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Baada ya kutupata, baada ya kuwa ulitufilia, Shetani naye amekuja na mbinu zingine za kufanya kwamba tuone masuala ya kiroho si ya maana, na hilo limechangia kifo chetu cha kiroho. Lakini Yesu, asante kwa upendo mwingi, ungali unatukumbusha maeneo ambayo tunapaswa kufanya yafufuke, yawe hai ndani yako. Na jambo moja ni ya kwamba Kristo ungependa ya kwamba tupate kuwa connected na wewe. Tutakapokuwa connected na wewe, sehemu zingine zote za maisha yetu itapata kufufuka na tutapata kuwa hai. Twaja mbele zako, e Mungu wetu, na mizigo ya moyo wetu na kutanga mbali kwetu, tukiomba ya kwamba utusamee, ututakase na kutuosha katika damu ya Yesu Kristo uliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Utupatie uisho wa kipekee, mwanga wa neno lako uangaze katika maisha yetu milele na milele zote. Asante kwa kutukumbusha una mpango mwema na maisha ya kila mmoja wetu. Na maisha haya ni kumaanisha kwamba umepanga kutupatia ufalme wa milele. Na ndio sababu ulienda kutuandalia na ukasema yoyote atakaye kuamini atapotea, atapata huo uzima wa milele. Kristo, ombi letu jioni ya leo ni ya kwamba majina yetu yaandikwa katika kitabu cha uzima, ili Kristo utakapokuja nasi tuwe miongoni mwa wale watakao kulaki Wakisema haleluya, ndiye Bwana wetu tuliye kungoja uje na utupeleke zetu mbinguni. Tumesimama kwa miguu yetu miwili tukisema ya kwamba Kristo, tuamshe kutoka katika usingizi wa kiroho, tufufue kutoka katika ufu wa kiroho, tupate kuwa hai mbele zako milele na milele zote. Maisha yetu yaangaze ukuu na utukufu wako. Tuonyeshe sura yako kwa majirani zetu, kwa familia zetu, kanisani, makazini kwetu, na zaidi Kristo ukituwezesha kuwa mawakili waaminifu kwa kila sekta ya maisha yetu. Bariki kila mmoja wetu. Neema iwe yako iwe ni ya kututosha sasa na hata milele. Naomba nikiamini kanisa hili halitabaki the same. Kwa ujumbe huu Kristo tutaweza kupata uisho na tutaendelea kufanya matengenezo. Bariki kila mmoja wetu na kila familia imepata kuwakilishwa. Tuone na tuwe na ladha ya neno lako na tulipende na hata kuambia wengine. Bariki watoto walioko hapa, vijana, kina mama na wazee. Na tukiombea uongozi wa kanisa hili, the pastor, the elders, na hata viongozi wa idara zote, wabariki na nguvu za mbingu ziwe pamoja nao milele. Takapokuwa nikiondoka, naomba watumishi na watoto wako wabaki chini ya ulinzi na uongozi wako. Tukutanishe tena itakavyokupendeza, na endapo sio katika dunia hii ya dhiki na tabu, ni katika ufalme wa milele ambapo tutakutana na tutaachana milele zote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.